Habari tena wanachama wa Smile We Care. Nadhani imekuwa changamoto kidogo kwa baadhi ya wanachama wapya kuweza kutoa dola kuingia kwenye ili iweze kuingia hela ya kawaida kwenye namba zao za simu mfumo wa shilingi. Sasa nadhani hapa ukiangalia hii video vizuri utaweza kutoa hela ili ije kwenye namba ya simu kwa kupitia procedure ambazo nitakuwa nazielekeza hapa. Ambapo kitu cha kwanza kabisa utalogin kwenye account yako. Sasa kutokana na wewe sijajua utakuwa unatumia nani gani, unaweza ukaingia Chrome, Google au kwa mfano kama mimi hapa huwa natumia Firefox. Kwa hiyo nikiingia Firefox, kitu cha kwanza nitaandika Smile We Care login. Kwa nikishaandika Smile We Care login, nitaiacha ita search. Kisha search itaniletea sehemu ya kuandika username na password. Kwa hiyo ndaweza kuandika username na password afu nda confirm kama sio robot. Hapo utaandika username yako alafu kisha utaweza kuandika na password yako.
Much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head.
Alafu utaweza kuconfirm
I just need to
kwenye sehemu iliyoandikwa I'm not a robot. Nadhani kama umeangalia login, nadhani asilimia kubwa wote mnajua.
I just need to clear
Nitabonyeza hapa,
I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head.
kisha nabonyeza, kisha weka tiki hivi, nabonyeza hapo andika login.
I just need to clear my head. I just need to. I just need to
Haya, sasa
I just need to.
kisha ingia, unaangalia kiwango ambacho unacho wewe, maanake unatoa kiwango kutokana na una kiwango gani kwenye akaunti yako. Umeona? Ambapo kwa mfano mimi hapa kwenye akaunti yangu kuna balance ni dola 28. Balance ni dola 28. Kwa hiyo naweza kutoa hizo dola 28. Kwa hiyo kiwango ambacho kinatoka ni hiki kiwango ambacho kipo hapa kwenye balance. Kwa hiyo nitaenda kwenye vimstari vyangu vitatu hapa juu upande wa kushoto. Ndavuta, ndaenda sehemu iliyoandikwa transaction hapa. Kisha fika hapo palipoandika transaction, kuna sehemu nyingi, kuna buy, manage pin, transaction history, my award, my withdrawal. Naenda sehemu iliyoandikwa transfer fund. Hii hapa sehemu ya 5. Haya, nikishabonyeza hapa kwenye transfer fund itaniambia kiwango cha kutransfer kidogo kwa mara moja ni dola 4, kubwa ni dola 8, lakini itaniambia verify beneficial. Maana yake beneficial user huyu hapa ni yule mtu ambaye wewe unataka apokee hizi dola. Maana yake dola unatoa sawa kwenda kwenye account ya mtu fulani, alafu hiyo account ya mtu huyo mtu fulani ndo anayekuingizia cash. Kwa hiyo kwa ambao labda wanatoa kupitia labda kwa Lazaki, atawapa username ambao anatolea. Wanaotoa kupitia kwa account director labda Juma Dedu, na yeye atawapa username ya kutolea ambayo ni Tanzania moja. Na kwa wanaotolea kupitia labda kwa Jonas, labda tuseme tunatoa kupitia kwa Jonas, ambapo tutaandika username hapa, tutaandika Jonas hivi bila kukosea, afu na verify user.
Ukisha verify itakuletea jina la mtu ambaye mwenye hiyo username sasa. Kwa mfano kama hapa tunaona inatuletea kwamba beneficiary Jonas Jarison Mwazembe. Umeona? Kwa hiyo kama umekosea hapa italeta tofauti. Kwa hiyo kama hujakosea inaleta hivi. Haya, sehemu ya pili tena wanakuambia verify user tena kwa mara ya pili. Kwa hapa utaandika username yako wewe ambayo kuna hizo dola ni username gani. Kwa mfano mimi hizi dola zipo hapo Amina moja. Kwa hiyo hapa ndaandika Amina moja. Alafu chini hapo ameandika andika nini? Andika kiwango cha dola ambacho nataka kutoa. Kwa mfano hapo kuna dola 28. Kwa ambacho unafanya mimi ili zitoke kwa pamoja, kwa sababu kiwango kidogo labda ni 4, kikubwa ni 8. Naweza nikaamua nikazitoa kwa vyovyote vile, unaweza kaandika 4, 5, 6, 7, 8. Kwa mfano mimi kwa sababu zipo dola 28 nitaandika 7 ili nitoe mara 4. Kwa hiyo kiwango hapa nitaandika dola 7. Alafu hapa one time password ambayo unaandika hapa, siandiki password yangu mimi. Kuna OTP ambazo wanakuwa wamenitumia kwenye email yangu ambayo nilitumia kusajilia hii account. Yaani hapa ni kwa ajili ya ulinzi wa account yako kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akatoa dola kwenye account yako. Kwa hiyo hapo utaenda kufungua kwenye email yako. Kwa hiyo kama hivi nikiangalia ujumbe huu hapa juu kwenye email yangu amenitumia. Umeona? Ambapo hata nikiufungua utanionyesha OTP tarakimu ambazo ni 6 ambazo ni hizi hapa kwamba you have requested for an authentication code to process a transaction on time password is 738800. Kwa hizi zinatofautiana muda hadi muda, na anasema zina expire mpaka saa 9 labda na dakika 30 PM, zinachukua dakika 15 ku expire. Kwa mimi nazichukua hizi OTP 738800 ndaenda ndaziingiza huku. Itakuwa ni 738800. Sasa hapa nikitransfer hivi inaenda dola 7 tu. Umeona? Kwa hiyo naweza nikagusa nikaklik hapa mara mbili au mara tatu. Nikiliki mara tatu au mara nne kwa transfer fund hapa, manake dola zitaenda kulingana na nilivyo click. Kwa mfano na click mara moja. Nikiliki mara moja tayari zimeenda dola 7. So unaona zimebaki 21. Sasa ili nitume zingine bila kurequest OTP tena, inatakiwa ni refresh, ambapo naweza nikavuta kwa juu hivi. Nikivuta kwa juu naweza nikarefresh. Sasa hapo inategemeana na simu. Unaweza ukavuta kwa juu ukarefresh. Umeona kuna wengine wanavuta kwa chini wana refresh. Umeona, lakini kwa mfano mimi hapa naweza nikabonyeza hata hapa. Alafu nikaenda sehemu ya kurefresh hii hapa. Umeona? Nikigusa kurefresh ita refresh. Alafu baada ya hapo zitatoka tena dola nyingine. Umeona, kwa hiyo kiwango kitakuwa kinapungua. Jinsi unavyozidi kurefresh ndio jinsi ambavyo kiwango kinazidi kupungua. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi hapo nimetoa 7 hizo hapo. Ila kama ningependa kuendelea kutoa navuta juu au nabonyeza sehemu hii yenye mduara hapa ya refresh, refresh zinaendelea kutoka hivyo hivyo bila kurequest OTP nyingine. Otherwise unaenda kuandika tena, unaenda kuverify tena beneficiary ambayo utaandika tena Jonas hivyo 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 mpaka ziishi. Lakini njia rahisi utarefresh tu wewe mwenyewe hapa hapa, utavuta juu itakuja submission, unabonyeza continue au utabonyeza huku unabonyeza continue. Nasema kwa sababu hii hapa ninayotumia mimi hairuhusu kufanyaje ku refresh kama unatumia Firefox. Unaona, lakini ndawaonesha, tuseme kwa mfano mtu ambapo akiwa anatumia Google. Ngoja niwaoneshe mtu akiwa anatumia Google ya kawaida. Hii kwake inakuwa ni rahisi zaidi. Inakuwa rahisi zaidi kufanyaje? Kurefresh. Kama unatumia Google au unatumia Google Chrome inakuwa ni rahisi kwako kurefresh. Kwa hiyo unaweza ukatuma hata kama dola zipo 80 ili kuondokana na ile pale ya kutoa mara nyingi, yani utoe sasa hivi, request tena OTP mara ya pili, mara tatu, mara nne. Kuna njia unaitumia, unakuwa una refresh. Yani ukishapata OTP mara moja, kazi yako uta refresh, uta refresh, uta refresh, dola zinakuwa naenda. Kwa mfano hapa sasa zimebaki 7. Nda request OTP mara moja, lakini nitatuma hizi dola 7 zote. Dola 21 zote zitaenda kwenda kwa Jonas moja kwa moja. Kwa hapa ndaandika username yangu mimi kama mimi ambayo ni Amina moja. Alafu ndaandika kiwango ambacho ni 7. Alafu ndaandika on time password ambayo anakuwa amenitumia tena kwa mara ya pili, ambayo sasa hivi amenitumia nyingine ni 68 58 39. 68 58 39 na transfer.
Nikisha transfer hapo zimebaki 14, navuta juu. Kisha vuta juu inaniletea hivi. Nabonyeza hapo nilipoandika continue. Umeona? Zinatoka tena zingine kwenye balance, umeona zinapungua, zimebaki 7. Kama simu yako haina option ya kuvuta huko juu, utakachofanya unabonyeza hivi vinukta vitatu vya juu hivi hapa. Unagusa haka kamduara haka kakurefresh. Kisha bonyeza hivyo tena inakuletea kama hivi, kubonyeza continue. Umeona? Ina refresh tena, balance inabaki 0. Kwa hiyo unaweza ukatoa dola nyingi wewe mwenyewe utakavyopenda mpaka ukiwa kwa kurefresh hivyo hivyo bila kuwa una request OTP mara nyingine. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, unachotakiwa kufanya hapa chini kunakuwa na transaction history kwamba umetoa dola kiasi kadhaa kwenda wapi? Kwenda kwa Jonas, umeona? Tu Jonas hapa. Umeona? Kwa unachotakiwa kufanya ni kuirotate simu yako uweze kutuma hii historia ya muamala. Unaweza ukabonyeza sehemu imeandikwa PDF hapa. Ukibonyeza sehemu iliyoandikwa PDF itakudownloadia PDF moja kwa moja, lakini kama una application ambazo zinaruhusu simu yako kusoma PDF moja kwa moja, bonyeza allow hapo na download. Unaona? Ukisha download hapa, maana hapa ikiwa complete, nikija kuifungua hii hapa, mpaka uwe na PDF viewer ndio hapa inaweza kufunguka. Nikija kuifungua hii hapa itaonyesha transaction history ambayo ni hii hapa, kwamba nimetransfer kiasi kadhaa. Kwa hapa utakachofanya wewe ni kuirotate simu yako ili uweze kupiga screenshot kwa ajili ya kuituma. Kisha irotate na naweka maneno yanakuwa madogo kwa sababu nimetuma dola 7, maana yake nimetuma mara ngapi? Mara 4. Kwa hiyo ni muamala kuanzia 85 mpaka wa 82 mpaka 85. Kwa hiyo nitapiga screenshot hapa. Nikishapiga screenshot hii hapa, ndaenda kuituma WhatsApp kwa mtu ambaye nimetoa kwake. Maana yake nikiituma WhatsApp hivyo namtumia na namba yangu ambayo hela inatakiwa ziingie, zinaingia hivyo. Lakini pia kama huwezi kuchukua PDF, unairotate simu kama hivyo, unapiga screenshot ionyeshe historia ya muamala, yani muamala kwamba ni namba ngapi, hii transaction number hizi hapa, alafu pia uonyeshe umeenda kwa nani, alafu uonyeshe muda gani. Kwa hapa utapiga kwa awamu ya kwanza, ndailaza simu, ndapiga kwanza kwenye transaction number hapa mara ya kwanza, nakuja napiga na mara ya pili, ambapo inaonyesha from wapi kwenda wapi na tarehe gani na muda gani. Umeona? Ukishafanya hivyo unakuwa umemaliza. Kwa hiyo unachokifanya hapo ni kulog out kwenye account yako, kama huo una log in, kama huo log in ni wewe. Kwa hiyo hii history haifutiki kabisa hapa. Umeona? Kwa hiyo unakuwa umeshamaliza. Ukishamaliza hapo unatuma WhatsApp, ukituma WhatsApp unaweza kuingiza hela yako kama kawaida. Kwa hiyo hapo unakuwa umetoa. Na kama kulog in ni changamoto, kuna video ambayo inaelezea kulog in hapo. Kama hujaelewa vizuri mfumo, kuna video ambayo inaelezea Smile inavyofanya kazi hapo. Imeelezewa mfumo wa notes na mfumo wa video. Kwa hiyo ni wewe utakayoamua video kuitafuta, kuiangalia, itakusaidia vizuri. Nadhani mpaka hapo tumeweza kuelewana fresh. Hakuna mtu atakayeshindwa tena kuweza kutoa dola. Kila mtu ataweza kutoa dola kama kawaida.